Yes, hello, mambo vipi? It's me again, I'm Candy and this is Candy Graphic Tanzania. Kwa mara ya tano tunakutana hapa Candy Graphic Tanzania kudiscuss vitu vingi, lakini vingi vinahusiana na Photoshop, lakini pia na graphic designing. Na hii ni video ya tano. Nyuma yake kuna video nne ambazo zimetangulia tukizungumzia Photoshop, lakini pia tukizungumzia graphic designing. Na tulikuwa tushasoma vitu kadhaa ikiwemo kwenye selection, I mean kwenye selection tools, na leo tutaendelea na selection zingine. So leo tutasoma selection ambazo zipo katika option tatu. Ya kwanza ni object selection, ya pili ni quick selection na ya tatu ni magic wand tool. So hizo ndo selection ambazo tutazisoma leo kwenye video yetu hii hapa ya tano. So twende kwenye workspace tuone selection zetu. Okay, so kitu cha kwanza ili nifanye selection natakiwa nilete picha ambayo nitaifanyia selection. So kuna njia nyingi za kuleta picha kwenye workspace, nafikiri tunazifahamu, ambapo kwa shortcut utabonyeza Control O itakupeleka moja kwa moja kwenye kompyuta yako. Lakini pia kuna njia ndefu ambayo tunaitumia ambapo utaenda kwenye file, utakuja kwenye open, na ni njia ambayo tulisoma kwenye video ya kwanza kabisa. So utabonyeza hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye kompyuta yako. So kule kisha kupeleka kwenye kompyuta yako, utaenda kwenye file ambalo wewe umestock picha yako. Lakini njia ya tatu na ambayo ni rahisi sana kwa sababu yenyewe unachukua unaweka tu, ambayo ni kuja kwenye faili lako husika na kudrag picha yako na kuipeleka kwenye programu yako ambayo unahitaji kuitumia, ambapo leo sisi tunatumia Photoshop. So ukishafika hapo, ukihitaji hiyo picha yako ikae katikati ya document ili usipate tabu ya kubonyeza Control A na kufanya alignment, utabonyeza Shift alafu utaachia picha yako. So picha yako itakuwa ipo kati kati. So na kwa leo hii ndio picha ambayo tutaifanyia selection kwenye selection tool ya leo. Okay, so picha yetu ipo hapo, ipo katikati, na picha yetu ukiishusha, nikumbushe, ukitumia njia hii ya kuchukua na kudrop moja kwa moja bila kutumia zile njia mbili ambazo nimezielekeza mwanzo, picha hii inakuja iko converted to smart object, yani inakuwa imelindwa na kuharibika, yani inakuwa imehifadhiwa kwa lugha nyingine naweza nikasema hivyo. So ukiangalia hapa kwenye layer panel utaona kuna kialama kama cha zipped, yani kama picha ambayo imehifadhiwa kwenye document fulani. So kuitoa katika hali hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya action utashindwa kuzifanya kwa sababu picha ipo katika hali hiyo. So kuitoa utabonyeza right click kwenye hiyo layer ya picha, then utakuja kwenye kitu kinaitwa rasterize layer. So ukibonyeza rasterize layer, na maana utakuwa umeitoa hiyo picha kutoka katika hali ya converted to smart object na kuja kwenye layer ya kawaida. Na faida ya smart object ni nini? Inahifadhi picha kutokana na kupoteza quality yake. Kwa mfano, tukibonyeza Control Z tukarudi kwenye smart object, hii picha ukizoom mpaka hapa, sorry, ngoja nitumie njia nyingine ya kuzoom, Control O. Hii picha kwa mfano hii tutabonyeza Control T, tutaifanyia transform, alafu then tutaidogesha namna hii, tutaidogesha namna hii, alafu tutabonyeza tiki, alafu tutabonyeza tena transform Control T, alafu then tutabonyeza shift, alafu then tutaidrag, tutairudisha ilipokuwa pap, alafu tutabonyeza Control O kuweka sawa document yetu nzima, alafu tutabonyeza tiki. Ukiangalia hii picha sasa hivi bado ipo kwenye quality yake. Twende tukaangalia baada ya kutoa convert to smart object, tukisha remove kitu gani kinatokea kwenye picha tukiifanyia, tukizoom zoom sana. So tutakuja hapa kama tulivyosema, right click, tutakuja kwenye rasterize layer, alafu then tuta Control T ku transform picha yetu, alafu then tutakamata kwenye angle na shift, alafu then tutaidogesha, tutabonyeza save, alafu tutabonyeza Control T, tutai zoom tena picha yetu pap, alafu tutabonyeza okay. Ukiangalia hii picha kwa makini, kwa makini utaona kuna quality fulani tumeipoteza. Picha imekuwa kama ina ukungu. Kwa nini? Kwa sababu tumeiondoa kwenye security alafu tukaichezea. Kwa hiyo kinachofuata ni kupoteza quality yake. So hapo imepoteza quality yake. Kwa hiyo hiyo ni trick nakupa kwamba ili picha yako ibaki kwenye quality yake kwenye Photoshop, ukihitaji kuizoom sana, make sure kwamba unaiconvert to smart object kwa ajili ya kuilinda, alafu then izoom out au izoom in kadri unavyohitaji, so haitapoteza quality yake. So that's it, nafikiri utakuwa umenipata. So tutabonyeza Control Z kurudi kwenye picha yetu yenye quality, alafu then tuendelee na class yetu ya selection. So kama tulivyosema, leo tutaanza na selection ya object selection. So object selection yenyewe inafanya kazi ya kuchagua object yule kile kitu ambacho wewe unakichagua. Kwa mfano hapo dada alivaa ushungi, sisi tunahitaji tutoe hiyo background ya gray nyuma, si tunaelewana? Si tunahitaji tutoe hiyo background ya gray au gray nyuma. So tunachokifanya, badala ya kuwa tunaenda engo kwa engo, sisi tutaselect mtu mzima, alafu then tutaiacha Photoshop yenyewe automatically ituchagulie, itutolee makapi, ituachie mtu wetu, yaani itutolee kitu tusichokitaka ambayo ni background, ituachie mtu wetu. So utachokifanya, utaenda engo hadi engo, utaselect mtu wako vizuri mpaka pale ambapo una imani kwamba ndo background inaishia. So unaweza ukaselect hadi hapo ukaachia. Ukishamaliza kuselect unaachia, na kwenye kuselect unatumia left click tu, hauna haja ya kubonyeza sio wapi kwenye shortcut, sio shift nini, no, ni we just left click kwenye mouse yako then na kuachia. Itachukua muda kidogo kama laptop yako ni nzito au ina vitu vingi, so hivyo. Kama ni nyepesi ni kitendo cha dakika 0 tu, sekunde tu. So hapo ita load then itakuja kukubali. Okay, so kama tunavyoona baada ya kuwa ime load na ku automatically select mtu wetu, so tunaona selection imekuwa around kwenye object wetu ambaye ni huyo dada hapo. So pia ukileta cursor yako ikiwa kwenye object selection active, ukileta hapo utaona kuna mstari wa rangi nyekundu ambao unakuonyesha kwamba selection yako imepita hapa. So namna hiyo. So unaweza ukabonyeza hii nini, uka add layer mask kwa ajili ya kutoa background na mtu wako akawa hivyo. So unaweza ukamtumia kwenye matumizi yoyote. Kama ulikuwa unataka kutengeneza poster, ukatumia hiyo picha kwa ajili ya kutengeneza poster. Na kama unavyoiona hapa iko very clean, iko very very clean, kama unavyoiona iko very clean. So namna hiyo, na hiyo ndio inaitwa object selection. So hivyo, lakini kitu kingine ni kukumbushe tu, unaweza ukawa wewe unafanya selection, unaona picha yako haiko clean, haipo clean kama selection hii. Kuwa clean kwa selection ni kutokana na quality ya picha. As a graphic designer, clients akituma picha, make sure kwamba unamshauri kwamba picha anazokutumia ziwe na quality. Ndio maana mnaona sasa hivi tumekuwa na photoshooting nyingi sana, kwa sababu zile photoshooting hata kama mimi nahitaji ku manipulate picha inakuwa ni rahisi sana kwangu, kwa sababu picha inakuwa na quality, lakini pia picha inakuwa na background moja. Hakuna picha rahisi kuiselect kama picha yenye background moja, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hata wewe kama unafanya kazi unahitaji ufanye mazoezi, jitahidi ufanye mazoezi na picha ambazo zipo quality. Hapo ndipo utajua vizuri, kwa sababu kama utafanya na kazi na picha ambazo hazina quality, tayari itakupelekea wewe kukata tamaa, kwa sababu kila target yako au plani zako ambazo utakuwa unafanya zitakuwa zinaenda mrama. Kwa hiyo ili mambo yaende vizuri, make sure kwamba unafanya mazoezi na picha ambazo zina quality nzuri. So that's it.
So hiyo ni select object, so ndio inafanya kazi hiyo. So tutabonyeza Control Z ili kurudi nyuma ili tukaone selection nyingine. So selection nyingine ambayo inafuata ni quick selection. Hii ni ya kitambo sana, hata kwa yule ambaye ameshasoma Photoshop before lakini sasa hivi anafanya revision, atakuwa anaifahamu hii quick selection. So unaweza ukiichagua hapo ukaona kwamba kasa yake ni ndogo, utabonyeza mishale miwili. Kuna mishale miwili ambayo ipo kwenye enter, so utabonyeza hapo mshale wa upande wa kulia, right arrow, then itakukuzia. So hii mishale ambayo ipo kwenye nani hii hapa, no, nakusudia mishale hii hapa. Sasa sijui kibodi changu mtakiona, lakini mnanielewa. Kwenye enter kuna mishale, kuna direction arrows ziko hapa mbili ambazo zimekaa hivi. Si zimekaaje? Zimekaa hivi. Zimekaa hivi. Yeah, of course zimekaa hivyo. So hiyo mishale ndio utahakikisha unabonyeza mmoja wa kulia kwa ajili ya kukuza, lakini kushoto kwa ajili ya kupunguza. Kwa mfano mimi nikibonyeza kushoto hapa napunguza size, nikibonyeza kulia naongeza size. So utakadiria size unayotaka, then kule kwenye ndani ya object wako ndio utabonyeza. Kwa mfano hapo nitabonyeza namna hiyo, nitashuka huku na drag kwa kutumia left click, sijaachia, nashuka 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 hivyo mpaka pale ambapo nahisi kwamba hapa fresh. Sasa hapo nimeselect, imetoka selection imeenda nje. Unairudishaje ndani? Utabonyeza Alt kwenye keyboard yako, au hapa utakuja kubonyeza hii toa ambayo inaitwa subtract from selection. So utaibonyeza hapo pap, alafu utakuja hapa utakuwa unafanya namna hii, au kwenye shortcut yako ikiwa hapa, kwa sababu mwanzo inakuwa hapo kwenye plus, wewe utabonyeza Alt kwenye keyboard yako huku ukidrag selection yako kuingia ndani. So hiyo ni njia ya pili, shortcut na long form. So namna hiyo utakuja na hapa uta nani namna hiyo nje ya object wako, sio ndani. So namna hiyo. Kuna hii sehemu ambayo imeingia ndani, unaitoaje? Ukiwa kwenye plus hivyo hivyo utabonyeza namna hiyo, kwa sababu plus maana yake ni kuongeza selection. So utaongeza selection, na hapa hatuiti kutoa, tunaita kuongeza. Kutoa ni vile ambavyo nilikuwa nafanya mwanzo, nikibonyeza Alt ile ndo kutoa. Kwa mfano hapo hiyo iliongezeka, nikibonyeza Alt hapa ndio natoa. Ndio maana utaona hata kwenye kasa kuna kialama cha toa. So nikibonyeza hapo nitakuwa natoa selection, lakini nikibonyeza ikiwa na plus na maana naongeza selection. So that's it. So hiyo ndio quick selection. So nikibonyeza Control O kwa ajili ya kurudi I mean workspace yangu ikae sawa, utaona selection jinsi gani imekuwa. So hiyo ndio selection. So ukija ku add layer mask utaona selection yako ikoje. So hapo unaweza ukatoa mask mwenyewe. Object selection na quick selection, ipi iko clean? So ukiangalia hii ndio quick selection, iko namna hiyo. Kuna vitu vichache ambavyo unaweza ukavifanya kwa ajili ya kuifanya iwe clean, lakini muda hatuna. So kadri tunavyosoma tutajua jinsi gani ya ku clean up selection. So Control O kuifanya iwe kawaida workspace yangu. So that's it. So tutabonyeza Control Z, Control D kwa ajili ya kudeselect. Okay. So selection nyingine inayofuata inaitwa Magic Wand Tool. Magic Wand Tool tunafahamu magic ni vitu vya wow, kimetokea. Yeah, vitu vya faster. So tutaenda kusoma au kujua Magic Wand Tool inafanyaje kazi. Okay, so Magic Wand Tool yenyewe ni one tap ina select. Yani pap na select. Imagine kwamba umeshika kifimbo au zile movie ambazo tunaona za magic, mtu kashika kifimbo akifanya pap taa inawaka. So ndo fikra ya Magic Wand Tool. So yenyewe ni one tap inafanya kazi. So kwa mfano hapa utahakikisha nani layer yako iko active, alafu then utabonyeza hapo pap, unaona namna hiyo inafanya kazi namna hiyo. So hapo pap hivyo. So nitaomba nizungumzia hili japo tutaenda ku clean up.
Hii Magic Wand Tool inapendeza, ni ushauri na kushauri. Inapendeza ukaitumia kwenye background moja. Yani kama background nyeupe ukiitumia, kwa mfano, nataka nikuonyeshe hapa faster, utabonyeza Control Z, Control D, sorry, kudeselect. Alafu tutabonyeza hapo kwenye selection, tutaachia. Okay, so object yetu akiwa iko selected like that, so tutatumia hapo nini, magic nini quick selection, tutatoa nini hiyo selection, tutaongeza selection, sorry, then tutakuja hapo tutabonyeza, tuta add layer mask. So selection yetu ikiwa namna hiyo, tutakuja hapa, kuna kitu tutakifanya japo sio somo letu la leo. Alafu then tutatoa lock hapo, alafu tuta select hizi layer zote mbili zitakuwa pamoja, alafu tutabonyeza kitu kinaitwa right click, then tutakuja kwenye convert to smart object. Lengo la convert to smart object hapa ni kuzikusanya picha moja, I mean picha zote kuwa katika faili moja, ambapo nikihitaji kuziedit nitaingia ndani, nitaenda kuziedit. Tutasoma siku nyingine, tutasoma utofauti. Class tutakalolisoma itakuwa ni utofauti wa merge na convert to smart object. So merge na zikusanya picha nyingi sehemu moja, na convert to smart object pia nazikusanya picha nyingi sehemu moja. So tutasoma utofauti wake. Kwa leo twende kwenye lengo. So nikishazifanyia convert to smart object hizo picha mbili nitabonyeza namna hiyo. So hii ni picha moja, imekuwa ni picha moja yenye background nyeupe. Lengo langu kufanya hivi ni kukuonyesha jinsi gani Wand Tool inafanya kazi, na nimekushauri kwamba utumie Wand Tool kwenye picha yenye background moja. So nimetengeneza kwa haraka sana picha yenye background moja ili mradi uelewe kwamba jinsi gani unatumia Magic Wand Tool kwenye picha yenye background moja kama hii. So ukiwa na picha kama hii unahitaji kufanyia selection kwa kutumia Magic Wand Tool. Ikiwa na background moja utabonyeza one tap tu. So kwa mfano utakuja hapo kwenye Magic Wand Tool, alafu utachagua hiyo sehemu ambayo wewe unahitaji kuiondoa. So ukibonyeza hapo itakuwa namna hiyo. So ukibonyeza hiyo nini backspace itakuwa namna hiyo. Umeona ni one tap tu umeondoa background faster na iko very clean. So huo ni ushauri wangu, usitumie kwenye picha yenye background yenye rangi nyingi. So hivyo. So hiyo ndio ilikuwa selection, nani selection tool, lakini pia tumesoma selection tatu, object selection, quick selection na Magic Wand Tool. So my name is Kandi, tukutane kwenye video ya 6. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya TikTok. So bye bye, tukutane video ya 6.